Sasa hizi kocha.
Salama salama.
Kwanza pole na mchezo.
Asante sana.
Je, unawezaje kuzungumzia tathmini yako ya mchezo kiujumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana mechi imekwisha salama na sisi tumepoteza pointi 3 katika uwanja huu wa Fountain Gate hapa Dodoma. Kikubwa kwanza tunawashukuru wachezaji wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini mwisho wa siku tumepoteza hii mechi. Mechi ilikuwa nzuri, tunakubali tumefungwa.
Je, unahisi kama wewe kocha mlikosea wapi mpaka mkaruhusu magoli 5?
Hapana, kwa sasa hivi ni mapema mno kusema wapi tumekosea, lakini vijana wamepambana, ila tunasema pale ambapo tumeteleza ndio wenzetu wakatumia ile nafasi na sisi tumepata nafasi hatukuweza kuzitumia. Lakini niseme tu kwa sababu tuna benchi zima la ufundi lipo, tunaenda kufanya mechi analysis ili angalau tuone wapi tumeteleza, basi mechi zinazokuja tuweze kufanya vizuri.
Je, unawaambiaje mashabiki wa Unyenyembe maana hii mechi ya tatu inaelekea kupoteza? Je, unawaambiaje mashabiki?
Bado tuna mechi takriban 22 mpaka ligi ije kumalizika. Kwa hiyo ni mapema mno sana. Kwa kikubwa zaidi tunaomba wenzetu wawe pamoja na sisi kama hivyo wanavyofanya siku zote, basi na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Je, unazungumziaje wapinzani wako Fountain Gate walikuwa wapi wale?
Ni wazuri na ndio maana wamepata ushindi kama unavyoona goli 5. Ni wazuri, wala sio timu ya kubeza.
Asante sana.
Asante sana.